Ndugu zangu, tuna changamoto kidogo ya uhalifu. Mmesikia kidogo Kibondo, tena maandika gazeti moja mpaka nimeona kichefuchefu, tunasema wamembipu Siro, sio? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mimi nikasema hivi, wao wamenibipu, mimi nitawapigia, au sio? Huku ziwani kwetu, ziwa letu lina taabu kidogo. Jana juzi nilipokuwa nafanya mazoezi nilipita Kibiriza, Kibirizi. Kwa hiyo nikapita nikapata ile barabara haipitiki, basi vijana wakanikaribisha, nikaingia kwenye mtumbwi. Nikamwambia bwana, vipi, mbona muda mrefu? Sasa mzee, shida tu hapa, mambo hayaeleweki haya. Nikapiga kasia na nini. Akaniambia sasa shilingi ngapi? 1000. Nikamwambia 5000 na kurudi 5000. Sasa mzee, shida nyingine sasa mzee, huko hakukaliki huko. Kwa nini hakukaliki? Mheshimiwa DC, hao watu wajukuu zangu wanajua kuzungumza kweli. Akasema kwani unafikiri bwana, huwa wanafuatilia? Hawafuatilii huko, tunapigwa kila siku na majambazi. Lakini kimsingi inaonekana tuna taabu kidogo. Wavuvi wetu wanavuka maeneo ambayo mipaka yetu wanaingia mpaka Kongo. Tumelizungumza ndugu zangu wana Kigoma, tutaona namna ya kulishughulikia. Ndugu zangu, leo mimi nimekuja kujitambulisha kwenu. Nipo ndugu yenu na ofisi ile ya mkuu wa mkoa kama nilivyosema awali ni ya kwenu. Kuna changamoto yoyote, njoo tukae tuzungumze. Kama ni kahawa tutakunywa kahawa pamoja, kama ni chai tutakunywa chai pamoja. Lengo kuu ni kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania, na kwa sababu tunajiandaa kwa ajili ya uchaguzi Novemba, niwaombe sana ndugu zangu, amani na utulivu ni jambo la msingi. Mheshimiwa Rais amezungumzia uhuru wa mtu, haki ya kupiga kura ni jambo la msingi sana. Tujitahidi sana kuona tunachagua viongozi wazuri kwa ajili ya kutuletea maendeleo. Tusiangalie vitu vingine, tuangalie huyu nikimchagua atatusaidia kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Ni jambo la msingi. Mimi ningependa kesho na kesho kutwa siwe Kigoma ni mwisho wa reli. Tunataka Kigoma iwe mwanzo wa, na mwanzo wa reli ni maendeleo yetu. Tusaidiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba maendeleo yetu yanakuwepo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa DC, mimi nikushukuru sana. Waheshimiwa wa chama tawala niwashukuru sana, vyombo vya dola niwashukuru sana, watumishi wenzangu wote niwashukuru sana. Tunawajibika kwa kweli kuhakikisha kwamba tunasonga mbele, maendeleo mbele, na wimbo wetu ni maendeleo mbele. Baada ya kusema hayo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni kwa
Makofi mengi.
ni la msingi sana. Kote nilikopita nimesisitiza sana swala la uwekezaji, na uwekezaji sio mpaka utoke nje. Uwekezaji tunaanza na sisi watumishi wa serikali, na maana klipu zangu nazungumzia swala la kuwa mtumishi wa umma ni lazima uwekeze kwenye kilimo, kwenye chochote, ni jambo la msingi. Lakini ili manispaa yetu iweze kuendelea lazima tutafute uwekezaji. Mimi na wewe ambao tumeletwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna kila sababu ya kuona tunatafuta uwekezaji. Uwekezaji unaweza kuwapata kwa namna yoyote ile. Ukiingia kwenye Google search unaweza kugoogle ukapata mtu ukamuinfluence kwa ajili ya hiyo. Lakini wataalamu wetu wa uwekezaji kwenye plani zetu za ardhi, nilikuwa naongea na mtaalamu mmoja kutoka China, anasema tukipata square kilomita 10,000 tuko tayari kuleta Wachina kwa ajili ya kilimo cha mihogo. Kwa hiyo ni swala ambalo mnapokuwa mna plani matumizi ya ardhi kama manispaa, si kama eneo mnalo la kutosha, basi ni vizuri kuwa kuna plani kwa ajili ya kuweka investment, jambo la msingi. Na nikawa natoa mfano mzuri tu kwamba familia zetu, kama huna chochote mfukoni, pia heshima inapungua. Uongo huo? Maanake mtoto mdogo anasikilizwa zaidi kuliko wewe mkubwa, kama mfuko wako hauko vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana, swala la uwekezaji ni la kwetu, tuhamasishe sana uwekezaji. Swala la biashara ni la msingi sana. Swala la utalii ni mambo ya msingi. Tukizungumzia utalii, manake ndio fedha. Mtalii akija hapa anaacha dola. Kwa hiyo wanawezesha haya mambo ni sisi watumishi wa serikali. Lakini kukumbushana, Jambo la msingi pia, wewe umeletwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kigoma Jiji, unafanya nini kuwasaidia watu wa Kigoma Jiji wawe na maendeleo? Unatimiza wajibu wako? Swala la msingi sana. Ukiwa mtumishi wa umma lazima uheshimu umma na lazima uwapende, upende hiyo umma, na umma hiyo ndio inakupa mshahara. Kwa ndugu zangu, wakati mwingine sisi watumishi wa umma huwa tunajisahau sana. Ni swala la kukumbushana. Najua mnatimiza wajibu wenu, lakini kama mkuu wa mkoa lazima niwakumbushe. Mheshimiwa Rais Amiri Jeshi Mkuu wetu ameshatimiza wajibu wake. Tumeona vyeo vimetolewa, ajira zimetolewa, mishahara imeongezwa. Yeye kama mkuu wa nchi ameshatimiza wajibu wake. Sisi watumishi wa umma tuna kila sababu ya